Na mateso yananisubiri, jina langu mimi nani? Niambie Bwana, jina langu mimi nani? Limeandikwaje jina langu mimi nani?
Wamefichua siri yao tena, na ndiyo maana niko mbele yako tena kukuonyesha hiyo siri, maana imetufanya tuelewe kinachoendelea. Watoto wa Mungu, tuzidi kujiandaa na kukaa tayari tukijua ni nini tunatarajia. Wamarekani japokuwa wanafanya mambo yao ya alama ya mnyama kisiri, lakini inafikia mahali ambapo Mungu kwa neema yake na rehema zake kwetu anawafanya tena wanaropoka, ndipo tunajua kinachoendelea. Hakika ni kwamba alama ya mnyama inafanya kazi yake kwa siri, lakini mipango yote imebainika kwa watoto wa Mungu, wameelewa, wamefahamu, na nimeleta hayo yote mbele zako uweze kuelewa. Unakumbuka kipindi kile nikikwambia kwenye lile somo la Jumapili imeanza Marekani, nilikuonyesha ya kwamba hawa watu wenye mradi ama Project 2025, miradi ya serikali mwaka wa 2025, hakika walitimiza neno lao kwa kuanzisha amri ya Jumapili ya kwanza kwenye jimbo la Utah mnamo tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka huu wa 2025. Ndipo tuliona haya mambo yakianza pale Marekani kwenye jimbo la Utah. Unamkumbuka huyu Kevin Roberts, mkuu wa Heritage Foundation, lile kundi ambalo linaendesha sera zote za Rais Trump Marekani. Unamkumbuka ndiye alianzisha na wengine ile Project 2025, ile sera ambayo Trump anafuata na ambayo ametimiza karibu 70%. Na msikie akisema ya kwamba wanaendelea kufanya kazi kwenye majimbo na kwamba kuna mswada unaendelea kuwa drafted kwenye majimbo, kwenye states. Ndipo utajua ya kwamba kumbe amri ya Jumapili inaendelea kuwa drafted, wakati wowote italipuka kwenye majimbo mengine zaidi ya Utah.
We're trying to keep America America by advising policymakers, whether they're members of Congress or increasingly, so much of our work is in the states, state legislators, at crafting legislation that increases prosperity.
Umemsikia akisema ya kwamba majimbo hapo ndipo wanafanya kazi sasa, chini kwa chini. Umemsikia akisema ya kwamba wabunge wa majimbo wanaendelea kudraft a legislation, mswada. Huo ndio mswada ambao unaendelea Marekani. Na unakumbuka Jonathan Perry, yule Mr. Sunday Law vile wanamuita, huyu ambaye amechaguliwa kuongoza Department of Labor na ambaye ndio department ambayo itaanzisha suala la ibada ya Jumapili kulingana na matamshi yao na kulingana na mipango yao vile wamesema. Jonathan Perry mnamkumbuka,
To mandate like a national closing on the Sabbath.
ndiye Trump amemchagua kama mwanasheria mkuu katika Department of Labor.
That was always a state decision to do that. But let me add, it was always a state decision to do that.
Na kulingana na sheria ya Marekani lazima bunge limuidhinishe ndipo aanze kazi.
They did it. And yeah, I'm not saying this practice was uniform, homogeneous, or whatever, but very, very widely spread, and only recently in the last few decades have most states moved away from this.
Ile kamati ya bunge ya kumchunguza ilimuidhinisha, ikasema anafaa, uteuzi wake unafaa. Kwa hivyo ikamuidhinisha, ikaidhinisha uteuzi wake. Ikabaki kwamba bunge kuu liweze kumpitisha ndipo aanze kazi.
So I think this is about as far as the federal government could properly go in this space, but it would be an encouragement and inducement
Hilo bunge la Senate litakalomuidhinisha wako likizoni mpaka tarehe 2 ya mwezi wa 9, au ikiwa watakuwa na vikao maalum ama wataitisha vikao maalum hapa katikati, lakini rasmi wanarudi kutoka likizoni tarehe 2 ya mwezi wa 9.
to rest, really to kind of coordinate commercial activity for the other 6 days of the week.
Kuanzia hapo sasa ndipo uteuzi wake utakamilika, aanze hiyo kazi. Na mnamkumbuka akisema yeye mwenyewe kwa maneno yake ya kwamba from day one yeye ni kuanza suala la Sabato. Tunangojea tuone kama atafuata hiyo ahadi yake, lakini ndivyo walivyoahidi. Jonathan Perry mnamkumbuka akisema ya kwamba ni jukumu la majimbo kupitisha sheria ya Sabato, yaani Jumapili.
Oh, interesting. Yes. So I don't think Congress has the authority to mandate like a national closing on the Sabbath. That was always a state decision to do that. But let me add, it was always a state decision to do that.
They did it.
And yeah, I'm not saying this practice was uniform, homogeneous, or whatever, but very, very widely spread, and only recently in the last few decades Have most states moved away from this. So this is, I think this is about as far as the federal government could properly go in this space, but it would be an encouragement and inducement to rest, but really to kind of coordinate commercial activity for the other 6 days of the week.
Kwa hivyo ameshikana na mkuu wake huyu Kevin Roberts, wametudhihirishia kumbe kwamba ni mipango inaendelea, ni mswada unaendelea kutayarishwa. Hivi karibuni tutaanza kuona hayo mambo yakianza, hiyo miswada ikipitishwa, vile ambavyo tumeona miswada ikipitishwa ya amri 10 kwenye mashule na somo la dini kwenye mashule limekuwa likipitishwa kwenye majimbo, na pia tutaona suala la Sabato likianza hivi karibuni. Unakumbuka kule North Dakota walijaribu kuleta huu mswada ukajadiliwa bungeni, lakini wabunge wakapata kwamba una kasoro, wakauangusha, lakini wakasema watafanya marekebisho ndipo waurejeshe bungeni tena. Alafu wa Utah ukafuata, wa Utah ukapita. Aina yake ya sheria ya Jumapili iliyopitishwa Utah ikapita. Alafu ukiangalia tena jimbo lingine, jimbo la Idaho, nalo lina hiyo hiyo ajenda. Kwa mfano ukiangalia kwa ile ajenda ambayo walikuwa nayo, ama ule mswada ambao, kwa ile miswada ambayo wamepangilia ya kupitisha, mojawapo ni hii ambayo inaonyeshwa kwa Idaho Family Policy Center Releases 2025 Legislative Agenda, mambo ambayo Idaho inataka kuyapitisha kwenye mwaka wa 2025. Unaona, wanasema wanataka kuanzisha somo la Biblia mashuleni, wapitishe iwe sheria. Ajenda nyingine ni ya kukomesha kazi zote siku ya Jumapili kwenye jimbo la Idaho. Mtu yoyote atakayefanyishwa kazi Jumapili atalipwa malipo ya ziada mpaka waone ni mzigo waache. Hiyo ni aina tena ya nyingine ya sheria ya Jumapili. Kwa hivyo kweli ni kwamba vile wamesema huu mswada wanaoendelea kuuandaa ni wakati haujafika waudhihirishe. Tunangojea tuone inakuja namna gani. Umekuwa ukiona kwenye hii channel mambo ambayo nimekuwa nikikuletea. Hakuna chochote ambacho kimebadilika. Mambo yako pale pale vile ambavyo yalitabiriwa na vile ambavyo yametimizwa na tumeona. Umemsikia huyu Kevin Roberts akisema ya kwamba huu mswada, hii legislation ambayo wanaendelea kudraft ni ya kuleta prosperity Marekani, ni ya kuifanya Marekani iwe Marekani, ni ya kuifanya America great again. Na ili neno prosperity, mtu wa Mungu ambaye anasoma unabii, linafungua akili yako, unasema kumbe ndio Dada White alisema. Maana Dada White alisema watapitisha Jumapili to restore temporal prosperity, ndipo walete utajiri Marekani, ndipo warejeshewe utajiri, maendeleo, ustawi na maendeleo na utajiri. Kumbe ndio hiyo Dada White alionyeshwa. Sikia vile Dada White alisema. Great Controversy page 590 paragraph 1 anasema, it will be declared that men are offending God by the violation of the Sunday Sabbath, that this sin has brought calamities which will not cease until Sunday observance shall be strictly enforced, and that those who present the claims of the fourth commandment, thus destroying reverence for Sunday, are troublers of the people, preventing their restoration to divine favor and temporal prosperity. Lile neno ambalo huyu Kevin Roberts amelitaja limeshikana hapo. Itatangazwa kwamba watu wanamkasirisha Mungu wanapoivunja Sabato ya Jumapili, kwamba hii dhambi imeleta majanga ambayo hayatakoma hadi utunzaji wa Jumapili ulazimishwe kwa ukali, na kwamba wale wanaoleta madai ya amri ya nne, hivyo wakiuharibu utakatifu wa Jumapili, ni wataabishaji wa watu wanaozuia watu wasirejeshewe upendeleo wa Mungu na wasirejeshewe utajiri duniani.
Kwa hivyo kumbe ndio hawa wanafanya kisiri wapitishe huu mswada ndipo waweze kurejesha utajiri duniani. Na kwamba haya majanga, na unayaona jinsi ambavyo yameongezeka, hayatakoma mpaka Jumapili ipitishwe kwa ukali. Hii inathibitisha ya kwamba Jumapili sheria zake zitapitishwa kwanza. Ndipo usemi kwamba ona Mungu amekasirishwa kwa sababu hamjakaza nati. Itakuja baadaye. Kwa hivyo kinachotangulia ni sheria ya Jumapili, ndipo sasa waangalie mikasa waseme kaza sheria, kwa sababu mnaona hata Mungu amekasirika. Siri nyingine ambayo inafichuka ni kumbe ndio sababu mnakumbuka hivi majuzi wabunge wa Texas, jimbo la Texas, ili jimbo la mafuriko hili, wale wabunge unakumbuka siku ile walikuwa wanajadili mswada wa kupitisha sheria ya kuweka amri 10 kwenye mashule kwenye jimbo la Texas. Unakumbuka wabunge wakijadili ama wakihojiana kuhusiana na suala la amri ya 4 ambayo ni Sabato. Kumbe ndio sababu. Bwana asifiwe, kwa sababu tunaona yanayoendelea. Ikiwa haukuona ile kilipu jinsi ambavyo wabunge walijadili suala la amri ya 4 la Sabato kwenye bunge, kuonyesha kwamba kumbe ndio hii plani inaendelea, wacha nikuwekea usikie walivyohojiana.
Thank you, Representative Noble. What is the fourth commandment?
Are you referring to the way it's written in the bill?
Yes.
Okay, right.
There you go. Remember the Sabbath.
Keep the Sabbath.
It's about us being here on Saturday.
It's about us being here on Saturday. Is that ironic or what?
So what does it mean to keep the Sabbath holy?
Well, I think it's, you want to get into theology here? I'd love to if you'd like to.
Just curious, yeah.
I think it's really important that we take a day of rest. I think God, who founded the world, didn't need rest, and yet he took a day of rest after he did creation, and I think he was a good example to us to take a day of rest. And that is enshrined in our rules, in our Constitution, where it says accepting Sunday in our very early documents as a nation.
And so part of keeping the Sabbath holy is not working on the Sabbath?
That is a day of rest.
And what is the Ten Commandments come from Judaism? What day is the Jewish Sabbath?
It is on Saturday.
And what day is it today?
It is Saturday. Here we are at
The Christian Sabbath is what day?
Sunday in honor of the day that Jesus rose from the dead.
And we're scheduled to give this bill a final vote on what day of the week?
It's ironic, isn't it?
Would you be willing to postpone your bill so that we're not breaking the Ten Commandments by working on the Jewish or Christian Sabbath?
I love that you said that, because if we had not had your point of order the other day, we would have actually already completed that.
And so, Representative Noble, you're saying that you'd rather tell people to follow the Ten Commandments than follow it yourself?
I would have rather have had this bill passed the other day when it was time.
Sound like a Pharisee, James.
And you know, that's really sad that we are under such a crunch in time now with the end of session. Our Texas forefathers only gave us 160 days to pass bills, and that's where we are in this session.
We as a legislature are about to force
140, I'm sorry, correction. Thank you.
every teacher in the state to post the Ten Commandments in their classrooms. Do members of the Texas legislature follow the Ten Commandments?
If they are donated.
Umewasikia jinsi ambavyo wamehojiana juu ya Sabato ambayo kwao ni Jumapili, na wamesema wao hao ni wabunge, wanasema ya kwamba Mungu alipumzika na sisi inabidi tupumzike. Kwa hivyo hili jambo kumbe liko linatayarishwa. Usione kwamba wamenyamaza. Mipango inayofanywa ni ya ajabu. Wao wenyewe wamesema. Umemsikia mkuu wa Heritage Foundation akisema, ulimsikia Jonathan Perry akisema, umewasikia wale wabunge wakihojiana wao wakisema juu ya kupumzika siku ya Sabato ambayo kwao ni Jumapili. Siri imefichuka ya kwamba kumbe hii mipango inafanywa na italipuka wakati wowote. Hili jimbo la Texas kumbe ndio maana unaona limegongwa na mafuriko ya ajabu ambayo hayajaonekana Marekani. Ni mafuriko Ambayo yamerudia mara kwa mara, na sana sana mwezi huu wa saba ni jambo la kushangaza.
Just over a week after the catastrophic July 4th flash flooding that devastated communities across Texas Hill County, claimed the lives of 132 people and left more than 170 still missing, the region is now facing another round of severe weather. Kerr County, the epicenter of the July 4th disaster and the hardest hit region during that period, also faced renewed threats from rising floodwaters on Sunday. Emergency alerts warned residents of increasing water levels along the Guadalupe River, which had surged an extraordinary 26 feet in just 45 minutes during the initial July 4th flooding event.
Wataanza wakati wowote. Mungu akiruhusu tu utaona haya mambo yakifanyika. Lakini wanaendelea kufanya kisiri vile nimekueleza, na umewasikia wenyewe wakisema. Hatujui watafanya lini, sisi tunangojea, maana mipango ni yao. Lakini Bwana asifiwe, kwa sababu tuko chini ya ulinzi wa mbingu. Wakianza mchana au usiku, wakianza leo ama kesho, tuko chini ya ulinzi wa Bwana wa mbinguni ambaye ameahidi kwamba atatutunza tuweze kutakasika na kusimama kwenye kweli yake. Umesikia hao watataja kwamba majanga ama mikasa imekuwa mingi, kwa hivyo wacha tufanye ibada ya Jumapili ndipo tumfurahishe Mungu. Na neno la nabii lilitueleza ni majanga gani ama ni calamities gani zitaonekana, ndipo waelekeze kidole waseme, ona hizi ndizo zimekuja kwa sababu hatutunzi Jumapili. Dada White kwenye maono yake ama kwenye roho ya unabii alionyeshwa ni mikasa ipi itatokea ndipo waseme kwamba Mungu amekasirika. Kwa hakika alituonyesha wazi kabisa, na anapotuonyesha inamaanisha ya kwamba na sisi tuwe macho, tuangalie hii mikasa ikifika, tujue ya kwamba kumbe ndio hii ilitabiriwa. Anasema kwamba kutakuwa na mafuriko ya ajabu. Anasema kutakuwa na matetemeko. Anasema kutakuwa na mioto ama moto. Na anasema kutakuwa na mawimbi ya upepo. Anasema kutakuwa na ajali kwenye njia za usafiri. Na anasema kutakuwa na ajali mbalimbali. Na anasema jambo jingine ya kwamba hii mikasa itaongezeka zaidi na zaidi na itafuatana haraka haraka, na uharifu wake ama uharibifu wake utakuwa wa ajabu, wa hali ya juu. Mkiona hayo mjue ya kwamba huu ndio wakati hiyo sheria inapita. Nashangaa jinsi ambavyo mwaka huu wa 2025 tangu uanze pale Januari, dunia imeshuhudia majanga, calamities za ajabu nyingi zikifuatana haraka haraka na zinazidi kuwa nyingi na nyingi duniani pote.
On July 8, 2025, the fourth typhoon of the year, Danas, gradually approached the Fujian coastline. By the afternoon, Xiamen was hit by
Mafuriko, moto, matetemeko, yaani nakuambia zinafuatana, hili likitoka hili linaingia, hili likitoka hili linaingia. Mjumbe wa Mungu aliyoyaonyeshwa hakika yametokea mwaka huu. Tuangalie mwezi wa saba peke yake na kuambia dunia haijashuhudia majanga ambayo yameonekana duniani mwezi wa saba. Mafuriko, matetemeko, moto, ajali. Unaona vile ndege zimechomeka kwenye maeneo mbalimbali duniani kwa namna ambayo haijaonekana. Umeona vile meli zimezama, umeona vile meli zingine zimechomeka ndani ya bahari. Mambo ya ajabu ya kuonyesha ya kwamba kumbe wakati ndio huu. Christian Service, page 155, paragraph 2. They will point to calamities on land and sea, to the storms of wind, the floods, the earthquakes, the destruction by fire, as judgments indicating God's displeasure because Sunday is not sacredly observed. These calamities will increase more and more. One disaster will follow close upon the heels of another. Ajabu. Watasingizia majanga yanayotokea nchini na baharini, mawimbi ya upepo, mafuriko, matetemeko ya ardhi, uharibifu wa moto, kuwa hizo ni hukumu za Mungu zinazoonyesha hasira ya Mungu kwa sababu Jumapili haitunzwi kwa utakatifu. Haya majanga yataongezeka zaidi na zaidi, mkasa mmoja ukiufuata mkasa mwingine kwa ukaribu sana.
Great Controversy, page 589, paragraph 3. These visitations are to become more and more frequent and disastrous. Hii mikasa itazidi kutokea kwa karibu karibu na itafanya uharibifu mkubwa sana. Ametaja suala la mafuriko kwenye mwezi wa saba peke yake, kuanzia jimbo la Texas, Marekani na majimbo mengine pale mpaka hata Chicago, mpaka hii ingine ambayo inaitwa Sin City ama Las Vegas na maeneo mengine duniani, mafuriko yamefanya uharibifu wa ajabu, kutimiza neno la mjumbe ya kwamba mkiona haya ni wakati ambapo wanataka kupitisha hiyo sheria. Na tumeona kisiri wanaendelea kutayarisha mswada, na tunaona na jicho lingine tukiangalia upande ule kwenye utimizo wa unabii, tumeona haya majanga ya ajabu kwenye mwezi wa saba, mwezi wa saba peke yake.
Record-breaking floodwater meant this was the only way out for Holly Pilotto. A crewman plucking her from her home in River Street in the Taree suburb of Glenthorne.
It's all the river surrounding us right now. It's just surrounding us 360 degrees. Our neighbours here on the back veranda here, they are also stranded. We have, a 2-year-old toddler here, and I know next door has 4 young girls as well there. When the evacuation warning went out yesterday, there was already water over the road, and it would have been unsafe for us to leave anyway.
Tumeona matetemeko ya ajabu mwezi wa saba peke yake kwenye maeneo mbalimbali duniani. Siwezi nikakuonyesha yote, lakini we mtoto wa Mungu ambaye unaangalia kwenye taarifa mbalimbali, ikiwa haujaona, ndio maana nakuwekea haya machache tu uone.
Significant wave activity. People in coastal areas should remain alert, USGS stated. Germany's GFZ seismic monitor also confirmed the 7.4 magnitude quake, updating its earlier 6.7 reading after further analysis.
After more than 1,000 earthquakes shook its southern island chain in under 2 weeks. The epicenter of this seismic storm? The Tokara Island chain south of Kyushu. The tremors began on June 21st and have not stopped. On Thursday, July 3rd, a magnitude 5.5 earthquake struck near Akuseki Island.
Over 300 earthquakes have struck beneath Mount Rainier in Washington state, the largest seismic swarm since 2009. Scientists urge calm, but rising concerns also include the threat of a mega tsunami should a catastrophic event unfold. No immediate signs of danger, but the earth is rumbling and the warnings are only growing louder.
Amesema swala la moto. Moto kama ule moto ambao umetokea Canada ni kama ule uliotokea Marekani mwezi wa kwanza. Moto wa ajabu na mioto mbalimbali duniani. Mpaka unaona wa Canada wameitisha dunia tusaidie tuzime huu moto, umewashinda kuzima. Wamejaribu mbinu mbalimbali, wameshindwa. Mpaka kufikia sasa hivi ninavyoongea ule moto haujazimika na umewaka kwa miezi, umewashinda kabisa, na mioto mingine mbalimbali duniani.
The Madre Fire exploded in size and became California's largest blaze so far this year. The fire rapidly spread overnight and has covered over 52,000 acres.
Wildfires have recently erupted in the province of Bursa, Turkey, causing widespread destruction and panic.
Ametaja swala la mawimbi ya upepo. Tumeona haya.
On July 8, 2025, the fourth typhoon of the year, Danas, gradually approached the Fujian coastline. By the afternoon, Xiamen was hit by strong winds and heavy rain due to the typhoon. In some areas, gusts reached over level 11, with hail and thunderstorms in certain spots.
Na kwenye passage ifuatayo amesema ya kwamba kutatokea na ajali za ajabu ambazo zitaleta vifo kwenye njia za usafiri. Mumeona vile mandege yameanguka, yamegongana, yamechanganyikana tangu ndege ya India ilipoanguka. Mnakumbuka vile ilikuwa. Wacha nikusomee ndipo nikuonyeshe utaamini ya kwamba hakika mjumbe wa Mungu alionyeshwa na Mungu mwenyewe na yametimia. Na yametimia kipindi kile ambapo hii mipango inataka kulipuka. Bwana atusaidie sana. Last Day Events, page 24, paragraph 1. Fires will break out unexpectedly and no human effort will be able to quench them. The palaces of earth will be swept away in the fury of the flames. Disasters by rail will become more and more frequent. Confusion, collision, and death without a moment's warning will occur on the great lines of travel. The end is near, probation is closing. Mioto itatokea ghafla bila kutarajiwa na haitaweza kuzimwa kwa jitihada zozote za kibinadamu. Makasri ya dunia yatateketezwa kabisa kwa moto mkali. Mikasa kwenye reli itazidi mara kwa mara. Kuchanganyikiwa, kugongana na vifo vya ghafla bila kuonywa vitatokea kwenye njia kuu za usafiri. Mwisho umekaribia, rehema inafungwa. Haya ndiyo mjumbe wa Mungu alionyeshwa. Mambo ya mioto mbalimbali ambayo nimekuonyesha. Mambo ya ajali kwenye njia za usafiri, kwenye barabara, kwenye anga na kwenye bahari na kwenye reli. Ni mambo ambayo umeyasikia, umeyashuhudia. Lakini sana sana dunia haijashuhudia ajali kama hizi ambazo zimetokea mwezi wa 7 huu. Na ni kama Mungu ana sababu ambayo anataka tuelewe, ndio maana ameachilia haya mambo yaonekane mwezi wa 7 peke yake. Ndipo tuelewe kwamba kuna jambo linatokea, maana dunia imeshindwa ni nini kinaendelea. Ndege ya India ilianguka ikachomeka. Tangu hapo ndege zimekuwa zikianguka, zikichanganyikiwa. Amesema confusion, collision, kuchanganyikiwa na kugongana. Mumeona kwenye viwanja vya ndege na angani, ndege zikigongana, zikichanganyikiwa, karibu zigongane, zinaepana, zingine ajali za ndege hapa na pale. Acha nikuonyeshe ndipo ushuhudie kwamba hakika kuna jambo linatokea hivi karibuni.
Two people have died after a small plane crashed into a busy highway in northern Italy on Tuesday. Shocking footage of the incident, which took place in the Brescia province, shows vehicles driving through the flames in the immediate aftermath of the impact. Local reports said the pair on board were a 75-year-old man and a 60-year-old woman.
Can you tell us?
Well, Mia, it was around 3 o'clock this afternoon when a light plane destined for Brisbane from Warwick was diverted over Oakey. The plane circled multiple times in the air before coming crashing down into a property just off Cooya Road. These pictures from those first on scene show the devastation of the crash. The aircraft completely destroyed and the front of the plane engulfed in flames. Now, 9 News understands that that plane fell from 3,000 feet down to 1,600 feet in 30 seconds. Over a dozen crews were then called to the scene, including crews nearby from the Oakey Army Aviation Base. And tonight, 9 News understands that the pilot and the co-pilot, both men, are feared dead.
Emergency crews responded to a Howland Township neighborhood after a Cessna 441 twin-engine plane crashed into the woods behind a home, prompting road closures and a major investigation. The crash site sits near the intersection of Kingraves and Henhide Roads.
Well, new video has been released this morning showing the aftermath of a plane crash at an airport east of London that killed 4 people. Let's go live to Europe. Correspondent Edward Godfrey. Edward, an investigation into the cause of the crash is underway.
It came down just within the airport boundary and only metres away from what was a busy golf course at the time. Essex Police today confirming 4 people were on board the medical transportation plane and all died. They were foreign nationals, including 2 Dutch pilots and a Chilean nurse. The identity of a 4th person is unknown. The Zouche Aviation plane crashed just seconds after takeoff, and investigations are now underway into what went wrong.
A passenger plane has crashed into a remote mountainside with all 49 people on board, including 5 children, now feared dead. The AN-24 aircraft, which is almost 50 years old, disappeared without a trace as it battled low clouds and driving rain. The fuselage was found ablaze after an MIA rescue helicopter spotted the crash site in dense forest and mountainous region. There were no immediate signs of survivors, according to state news agencies.
The pilot of the F-7 fighter jet was on a training flight and smashed into the K-12 school just after takeoff. First responders combed through the charred building. The plane crash happened in the middle of the afternoon while the school was full of teachers and students.
Terror on the runway at Denver International Airport.
I just was briefed that there is a plane on fire.
Video shows fire and smoke billowing from under this American Airlines plane as 173 passengers and 6 crew on board were forced to evacuate using the aircraft's emergency slides on Saturday. Watch as one passenger falls. Another man with luggage in hand appearing to slip with a child.
You okay?
All as alarms blare on the runway.
Virgin Australia Boeing 737 has been torn open, severely damaged while it was being towed for maintenance. As Mark Santomartino explains, questions are being raised as to how the Melbourne airport mishap occurred.
Wedged in the side of this 737 is the tow truck meant to be taking it for maintenance. Instead, it did more damage when it disconnected from the plane and tore a gash in its left-hand side.
Some of those tugs weigh up to 36 tonnes, so the aircraft in this case has been badly damaged.
Fire rescue was on standby as crews scrambled onto the tarmac, tending to the plane which had just touched down in Melbourne from the Gold Coast. They quickly covered the damage with tape and tarp before towing the tug and finally the plane.
At least 5 people have died after a ferry carrying more than 280 passengers and crew caught fire in Indonesian waters.
Welcome. A Vietnamese sightseeing boat capsized on Saturday afternoon in Ha Long Bay, killing dozens of passengers and leaving several people missing, authorities said. The vessel, known as the Sea Wonder, was carrying mostly Vietnamese tourists, including many children, on a leisure cruise when it was overtaken by a sudden, severe thunderstorm. Local media report that around 1:30 p.m. on Saturday, the boat, with 48 tourists and 5 crew aboard according to initial reports, was struck by strong winds and lashing rain as Tropical Storm Wipha approached the Vietnamese coast. Within minutes, the hull tilted and overturned.
Prophets and Kings, page 626, paragraph 1. Christians should be preparing for what is soon to break upon the world as an overwhelming surprise. Kwamba ni jambo ambalo hakika dunia italishtukia kwa mshangao mkubwa. Wakristo wajiandae kwa kile ambacho upesi kitatokea na kushtusha ulimwengu kama mshangao mkubwa. Mambo ambayo nimekuwa nikikuonyesha kwenye hii channel yamekuwa yakikuthibitishia na kukufunulia zaidi unabii mbalimbali na vile ambavyo unazidi kutimia na vile ambavyo umetimizwa. Afadhali haya ambayo nimekuletea na nimekuwa nikikuletea na hata ili ambalo nimekuletea, afadhali taarifa ya sasa, kwa sababu inakutayarisha ujue kinachokuja, ujiandae, usije ukashtuliwa. Bwana akubariki sana. Tunapokuwa tumefungua macho tuone kwamba haya mambo yanakujaje. Wakati huo tukiwa kwenye magoti yetu tukifanya agano na Bwana wetu Yesu Kristo aliye katika eneo takatifu pa patakatifu mbinguni, akitutetea na kututayarisha. Bwana asifiwe.
Jina langu mimi nani? Limeandikwa
Je, jina langu mimi nani? Niambie Bwana, au shida na mateso